Isaac ni mwanaume ambaye alikuwa akiishi katika misingi ya imani. Alikuwa akiishi na kuamini kwamba kuna siku za furaha na siku za majonzi kwenye maisha. Lakini siku aliyokuja kupata changamoto, imani yake ilijikuta ikijaribiwa kwa kiwango kikubwa sana. Shida zote zilianza baada ya yeye kupata ajali, na ajali hiyo ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo ilimwacha akiwa na ulemavu. Na baada ya ulemavu huo alilazimika kujaribu kuanza kuzoea mazingira mapya. Lakini akiwa ameshazoea hali hiyo ya ulemavu, mkewe ambaye alikuwa mjamzito alikimbizwa hospitalini kwa ajili ya kujifungua, na ilikuwa ni emergency tu.
Baje kumenyesha ko bibaye nka saa 7 z'ijoro, ko baje kumenyesha ko madamu yabyaye ameze neza ndetse yavuye muri salle d'operation. Ariko nka nyuma y'isaha imwe gusa bahise bampamagara bambwira ko madamu avuyemo umwuka.
Kiukweli watoto mapacha walizaliwa wakiwa na afya nzuri tu, lakini mke wake alifariki dakika chache baada ya kujifungua. Vipi kuhusu baba huyu? Je, anawezaje kuwalea watoto hawa mapacha akiwa na ulemavu? Na aliwezaje kupata nguvu ya kuendelea kuwalea? Leo nimekupeleka moja kwa moja kaskazini mwa Rwanda, wilaya ya Musanze, na hii ndio hadithi yake ya maumivu.
Nitwa Ntawiheba Isaac, nkaba mbana n'abana batatu.
Alikuwa akiishi maisha ya kawaida, na siku alipokutana na janga hilo, baada ya ajali tu, akili yake ikamtuma kwamba muda sio mrefu atakufa. Ilikuwa ni ajali mbaya sana.
Itariki 17, igihe nari ndi mu muhanda nkora agisida ikomeye, nza kuvunika akaguru n'igufa ry'akaboko riracika.
Waliponipeleka hospitali, watu waliokuwa pale walikuwa hawaamini kama ningepona. Hospitalini madaktari walikuwa wakinishughulikia, lakini baada ya mwezi mmoja wa matibabu nilitolewa hospitalini, ingawa sikuwa nimepona kikamilifu. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wa mke wangu kujifungua.
Nta buryo nari mfite bwo kuba namuherekeza kuko nanjye nari narakoze impanuka ndi mu rugo, ntacyo nshoboye gukora, ntashoboye no kuba namuherekeza. Yajyanwe n'abaturanyi bamujyana ku bitaro bya Ruhengeri.
Kutokana na kwamba alikuwa na mapacha, walipofika hospitalini madaktari waligundua kuwa alitakiwa kujifungua kwa njia ya upasuaji. Kiukweli upasuaji ulienda vizuri tu, watoto walikuwa na afya nzuri tu, lakini mama yao alikumbana na matatizo baada ya upasuaji na hatimaye alifariki.
Baje kumenyesha ko bibaye nka saa 7 z'ijoro, ko baje kumenyesha ko madamu yabyaye ameze neza ndetse yavuye muri salle d'operation. Ariko bambwira ko atari yatsimbuka, ariko abana bo bameze neza. Kubera ko nanjye nari ndi mu rugo ntashobora kumugeraho, narategereje, ariko nka nyuma y'isaha imwe gusa bahise bampamagara bambwira ko madamu avuyemo umwuka. Ntabwo nari nshoboye kuba nagenda ngo mugereho, icyo gihe ntacyo nari nshoboye gukora, numvishije ari ibintu bindenze cyane binkomereye.
Kiukweli kwenye ajali yake ilikuwa ni mbaya zaidi, na alikuwa akiamini kwamba atakufa baada ya muda mchache wa ajali aliyopata, lakini hakujua kuwa kilichofuata kingekuwa kibaya zaidi ya ajali yake.
Amakuru twakurikiranye ku bitaro ni uko yamaze kubyara akava cyane bikamuviramo gupfa. Ntabwo byari ibintu byoroshye cyane kubyakira umeze nk'uko nari meze icyo gihe, udakora, gushingura, ibyo byose byakozwe n'inshuti n'abavandimwe.
Ilikuwa ni hali ngumu na ya changamoto kwake. Janga ambalo lilimkuta Isaac na familia yake kiukweli liligusa mioyo ya wengi. Ilikuwa ni vigumu sana kufikiria maumivu na huzuni aliyoipata alipokuwa akijaribu kumfikiria mke wake. Pamoja na madhara ya ajali iliyomwacha kuwa mlemavu, kuondokewa na mke wake ni jambo linalomuumiza moyo. Mkewe ambaye alikuwa na mimba ya watoto mapacha alilazimika kupitia machungu ya jeraha la mume wake wakati bado hajafariki kwa mateso sana. Yaani alianza kupitia uchungu wa mume wake na miezi michache baadaye alifariki.
Uzazi wa mapacha wao ulipaswa kuwa ni wakati wa furaha na sherehe kwao, lakini badala yake umegeuka kuwa maumivu makali baada ya kumpoteza mke wake ambaye ndiye mama wa watoto hawa mapacha. Kiukweli Isaac alikuwa anashindwa kuelewa kabisa tukio hilo, na hiyo ni baada ya kukutana na changamoto kubwa ya kulea watoto wawili wachanga ambao ni mapacha peke yake, pamoja na huzuni ya kumkosa mke wake ambaye alimpenda sana.
Nyuma yaho ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Cyokoze Imana yagiye ikoresha abantu bakaza bakadufasha, bakatugeraho mu rugo, bakadusura. Gusigarana abana babiri ntacyo ukora, wanarakoze agisida, ntabwo ari ikintu kiyoroheje cyane. Bwari ubuzima butoroshye ku buryo nanjye ntabwo nabonaga imbere uko hari hameze.
Kwa sasa ninakutana na changamoto kubwa ya kulea watoto wangu watatu, wakiwemo mapacha hawa ambao wanahitaji maziwa tu, na madaktari waliniambia nitumie aina hii ya maziwa kwa sababu mama yao hayupo na ni ghali kwangu. Na ukizingatia kwamba sina kazi na bado siwezi kufanya kazi kwa kuwa mwili wangu bado ni dhaifu, lakini kama ningekuwa nimepona kikamilifu, kiukweli ningepambana kwa ajili ya watoto wangu, maana bado ni wadogo. Baadhi ya marafiki na majirani walijaribu kwa msaada kidogo walionao kumsaidia baba huyu, lakini ghafla waliacha kumsaidia, na hiyo yote ni kutokana na kuchoka. Sasa anahisi kuwa hana tumaini tena, na watoto wake watatu bado anahitaji mahitaji muhimu ili waweze kuendelea kuishi. Amekuwa akimwomba Mungu kila siku ampe tumaini kutokana na hiki anachopitia,
Ntabwo ndakira, urabona akaguru ntabwo karashobora kugenda ngo mbe nagira icyo nkora, akaboko ko kubera igufa ryari ryaracitse burundu, muganga yampaye igihe kirekire cyane cyo kubona hagira icyo ngakoresha kugira ngo katazongera.
na anamwomba Mungu watu wazidi kumsaidia hadi siku atakapokuwa na uwezo wa kusimama na kufanya kazi yeye kama yeye ili kuweza kuhudumia familia yake.
Kubana n'abana mu rugo babiri badafite umubyeyi wabo bonsa ni ubuzima buhenze cyane kandi butoroshye kububamo.
Wakati huu anatoa shukrani kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa upande wake na kumsaidia ingawa bado anahitaji msaada. Amekuwa akihitaji maombi ya watu ili Mungu aweze kuachilia amani moyoni mwake na rehema pia isimpitie mbali.
Turabashimira cyane abagize icyo bakora bose kugira ngo aba bana babe bageze aha ngaha, ntabwo ari kubw'imbaraga zanjye, ahubwo ni uko Imana yagiye ikoresha abantu batandukanye.
Kabla ya kuhamia hapa, walikuwa wakiishi katika nyumba ndogo ambayo ilikuwa ikikaribia kudondoka, lakini majirani walimsaidia kuhamia kwenye nyumba bora zaidi ya ile ambayo alikuwa akiishi mwanzoni.
Aba bana bari mu biganza by'Imana, kandi Imana ishobora gukoresha abantu bayo bagakora ibintu bitandukanye.
Kulea mtoto mmoja kama mzazi tena mwenye ulemavu ni changamoto ya kutosha, lakini kulea mapacha peke yake kunaleta changamoto zaidi. Akiwa kama baba peke yake, kuna vikwazo vingi vinavyohitaji kuvukwa ili kuhakikisha watoto wao wanakuwa na furaha, afya njema na wanafanikiwa hapo baadaye. Changamoto nyingine anayokutana nayo ni uchumi wake. Anasema kwamba ana mzigo mzito wa kulea watoto wake wakati hana chanzo chochote kinachoweza kumuingizia kipato. Kiukweli baba huyu aliweza kuomba msaada kwa watu ambao wanamtazama ili aweze kuwalea watoto wake watatu katika mazingira mazuri.
Nubwo bimeze gutyo, aba bana baracyakeneye amata, kandi amata yabo arahenze cyane. Kuvuga ngo niba umwana ashobora konka kugeza ku myaka 2, aba bana bo urabona baracyari abana bari hasi cyane, bakeneye gukomeza guhabwa amata n'izindi mfashabere kandi zihenze, nanjye ntari mu rugo ntacyo nshoboye gukora. Kubw'iyo mpamvu nkaba nifuza ko hari umuntu wabona ubufasha bwo kuba yakomeza kudufasha aba bana bakabona ikibabeshaho.
Lakini hata we mpenzi mtazamaji unayemtazama unaweza kumwombea na Mungu atatenda. Safari ya Isaac haikuwa rahisi, lakini hakukata tamaa. Akili yake yote aliiweka kwenye kulea mapacha wake. Alifurahia kila sekunde aliyokuwa yuko nao na akipata furaha kutokana na kicheko na tabasamu kutoka kwa watoto wake. Akikumbuka ya nyuma, Isaac anasema kwamba kutokana na changamoto alizopitia basi zimepoteza mwelekeo wa maisha yake, lakini anashukuru kwa kila wakati aliokuwa nao na familia yake. Anajua kuwa mke wake anawatazama kutoka juu na siku zote ataendelea kuwa moyoni mwake.
Hadithi ya Isaac inatufundisha kuwa na ujasiri, uvumilivu, namna tunavyoweza kuhudumia familia zetu kwa kila hali. Mpenzi mtazamaji, kutokana na kisa hiki kutakuwa na mwendelezo wa video hii, na pia unaweza kukomenti chochote au neno lolote kumwambia Isaac. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.